You can decide today to break the chain of debt from your life.
Unaweza amua leo kuvunja hizo minyororo ya madeni kutoka kwa maisha yako.
You can decide today.
Unaweza amua leo.
You can decide today.
Unaweza amua leo.
If you don't like the way you live,
Kama uishi vile una, kama upendi vile unaishi,
you can change the way you want from today.
unaweza chagua na ukafanya vile unataka.
I am here to tell you it is possible.
Niko hapa kukwambia kwamba inawezekana.
Change is possible.
Mabadiliko inawezekana.
Anybody can change.
Mtu yeyote anaweza badilika.
Anyone can change.
Mtu yeyote anaweza badilika.
And God can change anything in your life.
Na Mungu anaweza badilisha chochote kwa maisha yako.
There is no permanent problem in your life that has no solution.
Hakuna shida ambayo imepandwa kwa maisha yako milele ambayo haina suluhisho.
You can choose to make it in life, you make it.
Unaweza amua kufaulu katika maisha na ufaulu.
The choice is yours.
Uamuzi ni wako.
To make it in life, to become a millionaire, the choice is yours.
Kufaulu maishani, kufanyika milionea, uamuzi ni wako.
In fact, in Christ,
Hata hivyo katika Kristo
I see your face shining.
ninaona uso wenu ukiwa unang'aa.
I say, I see hope in Christ.
Nasema ninaona matumaini katika Kristo.
Because in Christ, there is no failure.
Kwa sababu katika Kristo hakuna kushindwa.
There is no failure in Christ.
Hakuna kushindwa katika Kristo.
Why do you fail and you are in Christ?
Ni kwa nini unashindwa na wewe uko katika Kristo?
What you struggle with is a very short time testimony preparation.
Kule kung'ang'ana kwako ni kwa kitambo tu, inaandaa ushuhuda.
You are being tested, prepared.
Unajaribiwa, unaandaliwa.
Testimony.
Ushuhuda.
So that you can have a song to sing.
Ili uwe na wimbo wa kuimba.
You know, it's a mistake for you to be promoted
Unajua ni makosa makubwa wewe kuinuliwa
and you don't have a story to tell.
na hauna hadithi ya kusema.
If you need everybody to see your glory,
Ukitaka kila mtu aone utukufu wako,
you must prepare a story to show people.
ni lazima uandae hadithi ya kuambia watu ama kuonyesha watu utukufu wowote ambao watu wanaona maishani mwako, na haina hadithi nyuma yake ama historia nyuma yake.
Any glory that people see in your life and it doesn't have a story is illegitimate and it is illegal in the eyes of God.
Ni makosa makubwa machoni pa Mungu, na ndio sababu haikubaliki.
And therefore it's not acceptable.